Beki wa Yanga anaitwa Abdallah Shaibu, watu wanapenda kumuita Ninja. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Safi.
Sawa.
Naona umechanja, vipi hali?
Kifupi ni hali ya kawaida tu. Namshukuru Mungu, zoezi la kuchanja nimelifanya hivyo.
Na hapo mwanzo ulikuwa ushawahi kufikiria kuja kuchanja au baada ya kupata elimu ndio umeona inafaa wewe kupata chanjo?
Mwanzo kiukweli sikufikiria kuchanja, ila baada ya kupata elimu na nikaona kwa kama ili jambo ni muhimu, na ndio maana nikawa mwepesi kuja kuchanja.
Naam, na unacheza Yanga ambao ni moja ya timu kubwa hapa Tanzania. Pia kwa mara kadhaa umekuwa ukicheza timu ya taifa. Na wachezaji wengi wanaochipukia na wengine kutoka timu nyingine wanakuangalia wewe kama kioo chao. Labda unawashauri nini kuhusu chanjo?
Kifupi na washauri hivyo tu wajitokeze kwa wingi ili waweze kuja kufanya chanjo, kwa sababu chanjo ni muhimu sana sa.
Asante sana.
Okay, sawa.
Yes, ni kwamba kabla nilikuwa na hofu na hofu yangu ilikuwa, unajua watu wengi hatujapata elimu juu ya namna gani chanjo inafanya kazi na namna gani chanjo inakuwa, lakini baada ya kupata semina pia mimi mwenyewe binafsi nikaenda kwa profesa nikamuuliza maswali zaidi, na profesa akawa akanifahamisha zaidi, ambapo ni kwa ana kwa ana, ana kwa ana nikiwa mimi na yeye, na maswali yangu yote ambayo nilikuwa nahitaji kuuliza nilimuuliza na akanifahamisha. Lakini kikubwa nadhani kuna haja ya serikali kutoa elimu zaidi juu ya chanjo, kwa sababu baada ya mimi kupata elimu naona kuna haja ya Watanzania kuweza kupata chanjo hii, kwa sababu chanjo iko kwa ajili ya kutukinga sisi, na kwa hiyo kama iko kwa ajili ya kutukinga, basi tuna kila sababu ya kuipokea chanjo hii kwa mtazamo chanya na sio mtazamo wasi, kwa sababu tuna imani mama yetu, rais wetu hawezi kuwa na nia ama lengo la kutudhuru ama kutaka Tanzania tuingie kwenye matatizo. Kwa hiyo yeye ana nia njema nasi, basi na sisi inabidi tupokee nia njema hiyo ambayo yeye rais wetu anaiona na anaionelea kwetu sisi kama wananchi wake.
Bana, niko na mchezaji wa Simba Queens atajitambulisha na pia ametoka kuchanja of course, na atajitambulisha na atatueleza namna alivyoichukua chanjo na kukubali kuchomwa sindano ya chanjo ya COVID-19. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Sindano vipi?
Kawaida tu.
Kawaida. Bwana, jitambulishe na pia waambie watu umechukuliaje mapokeo ya kuchanja COVID-19.
Kwa jina naitwa Wema Richard, mchezaji wa Simba Queens. Kupokea chanjo tunawashauri Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni nzuri kwa afya yetu.
Ya, hapo kabla ya kupata elimu mliopatiwa leo, ulikuwa ushawaza kuja kuchanja?
Yaani hapa yenyewe nimejifikiria sana mpaka kuja kuchanja. Yaani nimeshauriwa karibia mara nne nne ndo nimekuja kuchanja, lakini kwa hiari yangu kwa kweli da nisingekuja kuchanja.
Kwa elimu imekusaidia sana wewe kupata chanjo.
Elimu imenisaidia, na pili mimi ni mchezaji, kwa hiyo muda wote naweza kusafiri. Hiyo pia ndo imenifanya niweze kupata chanjo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Poa poa. Bwana, tunaendelea na ukiangalia huku watu wanaendelea kupata chanjo ya COVID-19. Watu wanaendelea kuchanja kama unavyoona hapa. Huyu ni Kadel, winga wa Azam FC, anaendelea kupata chanjo. Kaja hapa unavyoona yupo tayari kuchomwa sindano ambayo itakuwa ina dawa ya chanjo kama unavyomuona, chanjo ya COVID-19. Ismail Kadel, winga wa Azam FC. Kama unavyoona hapo anapandisha shati na mtu wa afya anamchoma chanjo hiyo. Kama ulivyoona kachoma tayari. Hivyo basi tayari ikawa na kinga ya COVID-19. Huyu ni winga wa Azam FC anaitwa Ismail Kadel. Ametoka kuchanja sasa hivi kama ulivyoona tumekuonesha live. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwa kama kawaida.
Shwari. Ase, unaweza kuzungumziaje labda kufika hapa na kuchanja? Nini kilikusibu ama kimetokea nyuma yako hadi ukashawishiwa kuja kupata chanjo ya COVID-19?
Nadhani alikuwa tukio rahisi. Mwanzo nilikuwa naogopa ogopa hivi, lakini nilivyopewa ushauri kupitia kwa madaktari hapa wapo wamenishauri, nimeona nije nichome, kwa sababu bila kushauriwa hiki kitu kinaweza kikawa kigumu kwako.
Unaweza kuwa kigumu kwako.
Yeah.
Ya, na wewe ni mchezaji kama kioo cha jamii, labda kwa wachezaji wengine ambao wako timu tofauti na Azam na sehemu nyingine, unawapa labda ujumbe au usia gani?
Waje tu wachanje au waende sehemu washauriwe, na wenyewe watakuwepo kama mimi watachanja.
Yes, na huu ni msimu wako, unaenda msimu wa pili ukiwa Azam, na msimu ulioisha nafasi yako haikuonekana kuwa kubwa sana, ukuonekana kwenye mechi nyingi, labda ulikuwa na matatizo na sababu nyingine ambazo ni za kiufundi labda. Na tunaenda msimu mpya ambao una mashindano ya kimataifa, una kombe la FA na michezo mingine ikiwepo ligi kuu Tanzania bara. Unazungumziaje msimu na maandalizi yako wewe binafsi?
Nadhani maandalizi yataanza hivi punde. Kwa hiyo nadhani kila kitu anachokocha. Yeye kocha kazi yake kutucoach sisi tujiandae na msimu mpya. Kwa hiyo nadhani msimu utakuwa vizuri. Ni mambo ya kujikaza tu. Sasa hivi unaona timu zote zimefanya usajili vizuri. Kwa hiyo inatakiwa tujikaze na sisi tuwe mabingwa msimu huu.
Kwa Azam umedhamiria kuwa mabingwa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Poa poa.